الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة، بلغ الرسالة، ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Wazee wangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tukaweza kuidiriki tena Ijumaa hii mpya. Alhamdulillah, tukiwa bado tuko kwenye neema yake ya uhai na uzima. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo tutakumbushana kidogo makanu linsani fi hayatihi, sehemu ya binadamu, nafasi aliyonayo mwanadamu hususa katika maisha yake haya ya duniani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujue kwamba duniani tumeletwa kwa lengo maalum, kama alivyosema Allah tabaraka taala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba au sikuumba mwanadamu na jini isipokuwa lengo ni kunitumikia. Kwa hali hiyo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujue kwamba lengo letu hasa ulimwenguni ni kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Sasa ndani ya kumtumikia Allah kuna njia zake tofauti tofauti uzipitie ili ufikie kwamba wewe kweli ni mtumwa wa Allah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, binadamu kapewa nafasi kubwa hapa duniani mpaka kesho akhera, kwa sababu wanyama watageuzwa mchanga, lakini binadamu yeye atawekwa katika sehemu miongoni mwa sehemu zilizokuwa ni nzuri kama alizifanyia kazi, na kama hakuzifanyia kazi basi atawekwa sehemu miongoni mwa sehemu ambazo ni mbaya sana, wala hafi, kama alivyosema Allah, la yamutu fiha wala yahya, wa naudhu billahi min dhalika. Ndani ya moto watu hawatakuwa ni wenye kufa wala hawatakuwa hai, ile hali ambayo wataikuta nayo kule. Lakini peponi kutakuwa na neema miongoni mwa neema nyingi ambazo tumeandaliwa kwa wale ambao wamejua lengo la kuletwa hapa duniani. Wazee wangu watukufu wa Kiislamu, Allah tabaraka taala anasema, walaqad karramna bani adama, binadamu tumempa nafasi ya utukufu, tumemtukuza. Anatangaza mwenyewe Allah, wewe ni mtukufu binadamu, bali wewe mwenyewe tu hujajitambua au hujajielewa au hujajijua kwamba mimi ni nani Mbele ya Allah katika ulimwengu huu na akhera vile vile. Allah anasema mwenyewe, walakad karramna bani adama, tumemtukuza, tumempa nafasi ya juu wanadamu, tumewatukuza. Wahamalnahum, tukawachukua tukawabeba, fil barri, nchi kavu, wal bahari, na baharini. Warazaknahum min at-tayyibat, binadamu hao tukawaruzuku vitu vizuri vizuri. Wafadhalnahum, tukawaboresha, yani tukawatukuza, ala kathirin mimman khalaqna, kwa wale wengi miongoni mwa wale viumbe ambao tumewaumba, binadamu ndiyo tumemtukuza zaidi. Wafadhalnahum ala kathiri, tukawafadhilisha binadamu, tukawafanya bora dhidi ya wengine wengi, mimman khalaqna, miongoni mwa wale tuliowaumba. Tena tumemtukuza, tumemboresha binadamu tafdhila, kwa utukuzo, kwa uboresho. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ndiyo nafasi yetu, hiyo ndiyo nafasi yetu. Allah alipotuleta duniani, basi alitupa nafasi hiyo ya kututukuza. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum, tukawabeba, tukawabeba. Ndio maana kwa vile kupendwa binadamu, katengenezewa, kaumbiwa wanyama, ndio anasema wahamalnahu fil barri wal bahri. Wakati huo kulikuwa na vipando hivyo wanyama. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba katika sehemu nyingine anasema kwamba watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus. Anasema Allah tabaraka wa taala, na watahmilu athqalakum, Allah akajalia kwamba watahmilu athqalakum, wanakubebeeni mizigo yenu, vile vipando vile. Yaani tunazungumza kwamba wakati huo watu walikuwa wanatumia wanyama kwa nchi kavu, baharini wanatumia majahazi. Kwa hiyo Allah anasema watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi, wakikubebeeni mizigo yenu kuelekea katika miji mbalimbali, lam takunu balighihi, ambayo miji hiyo hamkuwa nyinyi kutokana na nafasi yenu kwamba ni kufikia pamoja na mizigo hiyo, illa bishiqil anfus, isipokuwa kwa taabu kabisa. Inna rabbakum la raufur rahim, kwani hakika Allah la raufur rahim, ni mpole na ni mwenye rehma. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah anasema wahamalnakum fil barri wal bahri, tukakubebeni, bimaana Allah akatupa vyombo vipando vinavyotuchukua nchi kavu na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibat, Allah akaturuzuku vizuri vizuri katika riziki zake. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri katika vile tulivyokuruzukuni. Yani hii ni nafasi yote ambayo ukapewa binadamu kinyume na viumbe vingine. Wafadhalnakum ala kathirin, tukakuboresheni nyinyi, tukakufanyeni bora dhidi ya viumbe vingine, mimman khalaqna. Ndio maana Allah tabaraka taala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba binadamu katika umbile lililokuwa ni bora kabisa. Tumemuumba binadamu katika umbile zuri na akatuumba sawa sawa. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, ambaye Allah amekuumba wewe fasawwaka fa'adalak, akakuadilisha akakuweka sawa sawa. Sio mwenyewe mfupi mikono mirefu, hapana, unakwenda sawa sawa kwa mujibu wa kimo chako, viungo vyako. Hii ni utukufu wa binadamu aliopewa. Wafadhalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila.
Na tukamfadhilisha binadamu, tukawaboresha wanadamu ala kathiri, zidi ya wengine wengi, mimman khalaqna tafdhila, miongoni mwa wale viumbe ambao tumeviumba tukamboresha binadamu au wanadamu tukawaboresha tafdhila, kwa mboresho. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii ndio nafasi yetu tuliopewa tangu tulipoletwa duniani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno mengine matukufu, yeye Allah ndiye ambaye akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye ambaye akhrajakum, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, wakati hamujui chochote. Tumetolewa kwenye matumbo ya wazee wetu, hatujui chochote. Wajaala lakum sam'a wal absara wal afida, na akajalia kwenu nyinyi as-sam'a. Na hizi ndio taratibu za Allah mwenyewe anavyozijua binadamu huyo. Wanyama wengine wanayo masikio, macho, nyoyo, lakini anasema wajaala lakum as-sam'a wal absara wal afida, tukajalia kwenu nyinyi as-sam'a. Na hii ndio nafasi ya kwanza binadamu anakwenda kwa daraja. Alipozaliwa tu kasikia kuna jambo analisikia kwenye masikio yake, masikio alikuwa anasikia, nasikia asikalia akafanya nini. Kutoka daraja hiyo binadamu ya kusikia ikaja wal absara, nafasi ya kuona. Baada ya kusikia, hatua nyingine ilifuatia, akaanza kung'ariza ng'ariza macho kuona. Bado hapo Allah anasema kwamba wal afida, halafu tukampa moyo wa kuzingatia. Ina maana kadri anavyokwenda anasikia, anaona, baadaye anaweza kutambua huyu mama, huyu nani, huyu nani, huyu nani, mpaka anafikia wakati anakuwa katika ile hali ambayo iliyotegemewa ya utukufu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno mengine, kwa vile binadamu katukuzwa, kapewa vitu hivyo kwa lengo maalum, kwa sababu mnyama anayo masikio lakini hajaambiwa aabudu afanye nini, hajapewa sheria. Binadamu yeye kateremshiwa sheria, ndio kapewa hivyo vitu hivyo kwa ajili ya kufuata, kusikia, kusoma, kufuata. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika maneno mengine matukufu, kwa vile tumepewa hivi neema hizi hatuzitumii. Allah akasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal ins wal jinn lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ila akhiri al-aya. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins, tumeiandaa jahannam kwa wengi katika majini na binadamu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Pale alipozaliwa binadamu akatoka katika tumbo la mama, kwanza haijatangulia qulub. Anasema kwamba wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a. Kaanza usikivu kwanza, bado mdogo, hajaandikiwa lolote. Yakaja al-absara, maoni, macho. Halafu ndio mwisho ikaja moyo wa kuweza kuchukua mambo ambayo atapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo ndio maana mtoto analelewa, akifikia wakati anapelekwa chuoni, tayari akili zishaanza kukamata, anapelekwa skuli, baadaye anamaliza skuli, anakuwa ni daktari, anakuwa ni nani, anakuwa ni nani, anafikia anakuwa rais, wahalumma jarra. Hizi ni kutokana na neema alizopewa. Umesikia kwamba mnyama kawa rais? Hakuna. Binadamu ndiye anayekuwa ni kiongozi. Hiyo ndio nafasi yake. Kwa hali hiyo ndio Allah akasema kwamba tumeiandaa moto, tumeuandaa kwa wengi katika majini na binadamu. Kwa nini? Lahum qulubu. Sasa hapa ametangulia nyoyo, hapajatangulia tena usikivu pale kule mwanzo, kwa sababu hajaandikiwa lolote, hajui chochote, yakatangulia usikivu, macho, moyo. Lakini hapa anasema tumeiandaa jahannam kwa wengi katika majini na binadamu. Lahum qulubu, hiyo ndio miujiza ya Mwenyezi Mungu ya Qur'an. Lahum qulubun, wana nyoyo. Ina maana hapo ni kwamba tayari kushapewa moyo wa kuzingatia na kujua nafasi yako.
Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hawazingatii kabisa katika nyoyo hizo. Si kwamba hazingatii, anafikiria leo nikatafute nini, leo niende wapi, leo nifanye nini. Almaqsudu wal gharad, hatafakuri yale mambo yote ambayo kateremshiwa na Allah tabaraka wa taala. Ndio la yafqahuna biha, hazingatii kwa moyo huo tumempa, azingatie katika zile harakati zote, ule uongozi wote ambao ameuteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake na kutufikia sisi, au zingatie kwa moyo huo huo. Lakini maskini hautumii moyo kwa kuzingatia yale ambayo ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tukirudi kule kwenye maneno mengine, maneno tuliyopita, anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu, ndio sababu hiyo, kisha tukamrejesha chini kuliko walio chini kwa vile vitendo vyake. Binadamu kama anajijua nafasi yake ni binadamu, nafasi yake ni mzuri, ila sisi wenyewe hatujijui. Kwa akasema Allah, walaqad dhara'na li-jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ana moyo hasikii, hazingatii. Ana macho haangalii vile ambavyo vinastahiki kuviangalia. Walahum adhanun la yasmauna biha, ana masikio lakini hawezi, hasikilizi vile ambavyo vinastahiki kwake binadamu huyu kusikiliza. Allah akasema ulaika kal an'am, hao ni kama mfano wa wanyama. Yani tumepiga mfano huo kutokana na kwamba hatujajijua nafsi zetu. Allah anasema bal hum adallu, lakini wao binadamu ndio wapotovu zaidi, wanyama sio wapotovu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, binadamu kawekwa nafasi nzuri kama tutakuwa ni wenye kutafakuri. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal an'ama khalaqaha lakum. Tukiendelea kuyazungumza yale ambayo binadamu kawekewa kupewa nafasi yake, wal an'ama khalaqaha lakum, na wanyama wengine wanasema al an'ama ni wale wanyama hoa wale wanastahiki kuliwa. Wanasema kwamba wal an'ama khalaqaha lakum, na wanyama akakumbieni Allah kwa ajili yenu nyinyi binadamu usipate taabu. Unakwenda kwenye bucha pale, mfanye hivi mfanye hivi. Sasa kama bucha lingeligeuzwa akawa wewe sasa unauzwa pale, kifika time yupi kashafika muda wake, anachinjwa anatundikwa kwenye bucha, singa alikuwa vipi? Lakini utukufu wa binadamu aliopewa hatuukumbuki. Katupa neema nyingi, katutukuza na katupa neema nyingi ili tuzidi kutukuka. Mtoto mdogo utakuta anamuongoza mnyama, ilo nyama kubwa, na anatii amri na kwenda zake. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un, ndani ya wanyama hao basi kunapatikana faida, vitu ambavyo vinasababisha sisi kutusaidia katika kipindi cha joto. Pengine manyoya watu wanatengeneza vifaa maalumu vinatusaidia kipindi cha baridi au kipindi cha joto ndani ya wanyama hao. Alafu difiun wa manafiun, na manufaa mbalimbali kwenye wanyama. Wa minha taakulun, na miongoni mwa hao wanyama basi munakula nyama zake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii ndiyo hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutengenezea, lakini sisi wenyewe nafasi hiyo hatuijui kwamba sisi ni watu wenye kutukuzwa, ni watu wenye kuboreshwa. Kinyume chake tumekuwa watu wa chini kuliko, au viumbe wa chini kuliko walio chini. Afabilbatili yu'minun wa bini'mati llahi hum yakfurun. Allah anasema tulilobakia yale mambo ya batili ndiyo tuliyokuwa sisi tunayafuata na tunayaamini. Wa bini'mati llahi hum yakfurun, na zile neema za Allah sisi ndio ambazo tunazikanusha. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima tuangalie nafasi yetu sisi. Karamna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat. Vitu vizuri ukienda masokoni unachagua unavyotaka. Allah katutengenezea kwa ajili yetu sisi tu binadamu kutokana na nafasi yetu tulionayo, lakini kinyume chake tunamwasi, tunakwenda kinyume, tunajidokesha, tunajirudisha chini katika ile nafasi yetu ambayo tunayo. Hatuna ile nafasi kwamba Allah ametupa nafasi hii sisi tumtumikie. Ndio maana Allah akasema wa idh ta'adhana rabbukum, ametoa tangazo Mola wenu. Mola wetu katupa tangazo La in shakartum la azidannakum, wallahi kama mutamshukuru Allah, la in shakartum, kama Allah tutamshukuru, anasema mwenyewe la azidannakum, nitakuzidishieni. Yani nafasi aliyotupa Allah, kama tutatulia kweli kweli tukajua nafasi yetu, basi Allah angalituzidishia. Kama ni neema angalizidisha, kama ni kitu gani angalizidisha Allah. Lakini wapi, tumekuwa sisi baada ya kupata neema za Allah, kinyume chake ni sisi watu ambao tumemuasi Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, la in shakartum la azidannakum, kama tutamshukuru Allah kutokana na nafasi utukufu aliotupa Allah tabaraka wa taala, neema nyingi ambazo kazitaja, wa in taudu neematallahi la tuhsuha, ukijaribu kuzihisabu neema za Allah alizotupa, la tuhsuha, hutoweza, hamtoweza kudhibiti. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, binadamu katukuzwa kuliko wanyama au kuliko viumbe wengine. Wanyama wanapita hapa hawana nguo, kapewa ngozi ndio hiyo hiyo, mvua jua. Lakini wewe Allah kakupa akili. Kila mmoja hapa ana nguo design tofauti tofauti, kanzu, kofia, kila kitu, viatu, anakwenda kuchagua. Hii kwa nini hatusifikirie kwamba ni neema aliyotupa Allah, kwamba sisi ni watukufu kama alivyotangaza yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala anasema, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khairun dhalika min ayati llah la'allahum yatadhakkarun. Ya bani Adam, enyi wanadamu, qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum, hakika amekuteresheeni. Qad anzalna alaykum, hakika tumekutereshieni nyinyi libasan, mavazi. Libasan, mavazi. Umeona mnyama kuvishwa nguo? Wanawavisha tu kwa mambo yao. Mnyama havishwi nguo, ana nguo yake Allah mwenyewe alikuwa kama amempa. Lakini binadamu kateremshiwa vazi, libasan yuwari sawatikum, kusitiri tupu zenu, tena warisha. Lau kama hapa katuondoshea neema hiyo ningalikuwaje sasa? Watu wote hawana nguo, tunapishana kwa manjiani, mke mume, watu hawana nguo, vipi? Lakini Allah katuboresha, katupenda, katuteremshia mavazi. Umependeza ukivaa mavazi yako. Afabil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Yale mambo ya batili ndio watu wanayoamini. Mtu anaacha mavazi anakwenda utupu, anaacha mavazi ya heshima anavaa mavazi yalikuwa ya ajabu ajabu. Yale mambo ya batili ndio tunayoamini. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, na neema za Allah ndio tunazozikanusha. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hebu turudi tufuate nafasi yetu binadamu. Nafasi yetu sisi tumetukuzwa, akili tumepewa, neema zote tumepewa, lakini wapi, hatuijui nafasi yetu, hatuijui nafasi yetu. Basi anasema kwamba libasan yuwari sawatikum warisha, tena ni mapambo. Lile vazi ukivaa tu, si wenyewe tunaambizana, ah, umependeza kweli kweli. Haya, toka na bukta tupu hapo. Mtu atakwambia umependeza. Ile akili ya binadamu inakwambia ah, huyu bwana na, lakini umevaa mavazi yako kama ni shati, suruali, kanzu, kofia, umepiga koti, basi unakwambia la, leo umependeza sana bwana. Mavazi aliyokutupa Allah hatuyataki, tunakwenda kama wanyama. Libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa, na mavazi ya uchamungu. Yani ukivaa wewe unakuwa mcha Mungu. Watu wamependeza hapa msikitini hapa, sote tumependeza kwa sababu mavazi yetu yamelenga katika mavazi ya uchamungu. Dhalikum khairu, kufanya hivyo ni bora. Dhalika min ayati llah, hayo yote ni katika dalili, alama za Allah. La'allahum yatadhakkarun, kwenda kwamba binadamu au ili binadamu wakumbuke lengo lao, nafasi yao walionayo hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima tuifuatilie nafasi yetu aliyotupa Allah, tusiiachie tukawa kama viumbe vingine. Sisi tumeboreshwa, basi tunatakana binadamu tuwe tofauti.
Akhlaki, mazungumzo, mavazi, menendo, yote hayo tuwe tofauti na wanyama au na viumbe vingine, ndio nafasi yetu ya utukufu itakuja. Lakini kama hatutafanya hayo, basi haiji nafasi yetu ya utukufu, tutakuwa pale pale asfala safilina, wa naudhu billahi min dhalika. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki tuyasikie yote tunaokumbushana ili tuweze kuyafanyia kazi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kwa kusema kwamba inna dunya hulwatun khadra wa inna Allaha mustakhlafakum fiha fayanzura kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa. Wazee wangu watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba inna dunya hulwatun khadra, hakika dunia ni mzuri, ni tamu, ni yenye kupendeza. Wa inna Allaha mustakhlafakum fiha, na hakika Allah amekuwekeni viongozi nyinyi binadamu. Fayanzura kaifa ta'malun, anaangalia vipi mtafanya nini. Katuweka makhalifa, kiongozi. Binadamu kawekwa ni kiongozi ulimwenguni, lakini uongozi huu, nafasi hii aliyopewa binadamu, anaangaliwa ataifanyia nini nafasi yake aliyopewa na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fattaqu dunya, basi tuiogope dunia, tuiogope dunia, wattaqu nisa, na tuogope wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa, hakika fitna ya mwanzo iliyotokea kwa kizazi cha Yaqub kanat fi nisa, ilitokea, ilianza kwa wanawake. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, inshallah tujitahidi kuifuata nafasi yetu ili tupate kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir diyar al-kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ishfi mardana marda al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurkum washkuru ni'amahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.